Wewe ni nani ambaye unapita mbele yangu? Na kwa nini upo kwenye kificho? Hebu jitokeze mara moja.
Mimi ni uzao kizazi cha Adamu, nimekuja nikuletee taarifa.
Taarifa? Taarifa ya kuhusu nini? Na hiyo taarifa imetoka kwa nani?
Imetoka kwa mwali wa zamani.
Maana wewe ni mjumbe kutoka kwa mwali wa zamani, mwenye kiti cha utabiri, sivyo?
Ndiyo, mimi ni mjumbe, nimetumwa nikuletee ujumbe.
Na uomba ujumbe ulikotoka, huko utokako.
Uko unapoenda siku unapotakiwa kwenda ni mto Kiwira, ndipo ipo nyumba ya maagano. Hautakiwi kutembea kwa miguu, unatakiwa kutumia nuru.
Kwa nini niende huko wakati utabiri hausemi hivyo?
Umedanganywa, wanataka wakuongeza katika mtego ili usiende kuchukua zile nafsi nne zilizopo kwenye nyumba ya maagano.
Lakini nitaweza vipi kuamini nyinyi wakati yule ndio aliyenipokea na aliandikwa katika utabiri kwamba mpokeaji wa wageni ambao ndio sisi?
Kwa sasa yule si njia, ila ndoano ya kuangamiza watu.
Sawa, nimekuelewa. Nenda ukamwambie nimepokea ujumbe wake na ninaufanyia kazi. Asanteni kwa taarifa.
Kwa nini unataka kunipiga na nimekukosea nini?
Mimi nilikuwa sikupigi wewe. Nilikuwa naenda zangu kuwinda.
Na kuachia maagizo. Nenda kamuulize Amina. Tarehe 22 mwezi wa 12 mwaka 2012 alifanya nini?
Hamna shida, kwa sababu mjumbe auawi. Mimi nitapeleka kama ulivyoweza kuniagiza. Mdogo wangu, kuwa na amani baba. Nimekuita hapa sisteni, kuna jambo nahitaji kulizungumza kufuatana na matukio yanaweza kutokea humu ndani. Lakini baada ya kufanya uchunguzi wangu nimegundua kabisa kwamba wewe hauhusiani kabisa na ndimbwindi na ngenda za humu ndani. Namaanisha kwamba wewe sio kwamba ndio mwanga. Lakini Kulingana na hawa watu wanaoleta matukio humu ndani, inaonekana kuna doti au kuna connection kati yako wewe na hawa watu wanaoleta humu matukio.
Connection? Connection gani?
Nisikilize nikwambie. Unamkumbuka yule mtoto tulioweza kumfukuza humu ndani na tuliweka kikao kwenye hii nyumba?
Ndiyo namkumbuka. Si nilishamtoa nje yule.
Ngoja nikwambie sasa. Yule mtoto hajaondoka, yupo humu ndani.
Yupo humu ndani? Kivipi? Mbona sikuelewi Chaka?
Huwezi kunielewa kiurahisi sana. Iko hivi. Jioni ya leo wakati ninatoka hapo nje niweze kupunga upepo, ile kutoa tu macho yangu namkuta yule mtoto kakaa pale nje na akatazama kule. Kwa haraka haraka nikafikiria huyu mtoto karudi tena humu ndani. Kwa kuwa ninamfahamu na mauzauza, nikaangalia nini ambacho kipo Chaka Mwokota Janga, nikaona mjiwe. Muuni kitaratibu nikazama mwenda kontawa kama vile yani chui anamnyatia mnyama aweze kula nyama. Nikaokota lile jiwe. Uweze kuamini sisteri, muuni na nyinyua tu lile jiwe, nataka nimpige. Yule mtoto kazunguka kama feni, karudi ananiambia, kwa nini unataka unipige? Nimekukosea nini? Sasa ameniumiza sana kichwa kwa sababu amenionaje wakati alitazama kule, na amejueje kuna kitu cha hatari kinakuja nyuma. Moja kwa moja yule mtoto hata kipindi kile alinipiga shoti pale nje, na ndio maana hata siku ya kikao mimi nishindwa kuchangia kabisa mada, nilijua atarudirudia yale kupigana shoti. Lakini cha ajabu zaidi kilichofanya ni kuite wewe tuweze kuzungumza hapa na kukuambia wewe kwamba una doti ambazo zinafanana na wale au kuna connection ipo, ni hivi: yule mtoto kuna maagizo kaniachia, kaniambia niweze kuja kukuuliza kwamba tarehe 22 mwezi wa 12 mwaka 2012 ulifanya nini? Amesema utakaponijibu mimi ndivyo nitamrudishia yeye majibu. Nataka jibu kutoka kwako. Nini kilikuwa kinaendelea huo mwaka au nini kiliweza kutokea?
Mimi sikumbuki chochote kuhusu hiyo tarehe. Na hakuna lolote mimi nilolifanya. Labda wewe ungewauliza vizuri kwamba mimi nilifanya nini? Maana mimi sikumbuki, naona wananifumba. Halafu hii tarehe 22 mwezi wa 12 mara kwa mara wananiuliza mimi sijafanya kitu, au wewe wamekwambia mimi nilifanya nini?
Sister, unaniuliza swali wakati nimekuuliza swali. Unatakiwa kunijibu swali ili nipeleke majibu yaliyo sahihi kwa yule mtoto kwamba tarehe 22 mwezi wa 12 mwaka 2012 ulifanya nini? Hebu nipe majibu. Jaribu kukumbuka nini ulifanya. Ili kama nakutana nake nikamwambia katoto amesema hivi, kwa sababu mfumo simuelewi. Ndio maana nikaongea awali kwamba inapoonyesha dhahiri kwamba wewe una connection na watu. Pengine una connection ya kutokujua au unajua. Lakini kuhusu kujua unipi sana tumaini kwamba unajua. Ninahisi hujui. Lakini hiyo tarehe ukumbuki ulifanya nini?
Mimi sikumbuki chochote kuhusiana na hiyo tarehe.
Kwa ushauri wangu pengine ungekuwa unaikumbuka hiyo tarehe, ilikuwa rahisi sana kuweza kutatua haya matatizo. Kwa sababu vitu vingine dadangu, haya sa mambo ya kishirikina haya, muda mwingine huja katika mafumbo. Kwa hiyo fumbo lililofumbwa ndani la mfumbo ile fumbile ndio linapata fumbo. Kwa hiyo hilo mamangu ni fumbo. Sasa hilo fumbo kana mahakama akili yako kabla hujasigina katiba ya muhuni hapa, ili tuweze kujua inakuwaje. Kwa sababu mwisho wa siku haya wewe mwenyewe saizi umekwama mshauri wangu. Tulikuwa tunakuambia awali ulisi ndegemwa, ngaji mtoto bati, bitati, nini, shanga nje, uongo. Lakini la saizi umeelewa kama ni ukweli. Kwamba ndugu yangu, humu tuko kama jela. Unaelewa kabisa jela, feni za wahuni nini? Mashati. Usipoweza kulitafakari ili kwa kina zaidi, dada yangu, tutafia humu ndani. Na isitoshe Tunazidi kujaa humu. Nimeona mara marasta yule tuko naye saizi humu ndani, watakuja wengine pia watakwama. Jaribu kufikiria, inawezekana hiyo tarehe ndio sosi kubwa ambayo inafanya watu tunakuwa humu ndani. Na usichokijua kitu kingine, huwezi kuamini mimi humu nimemuona mtoto wangu.
Mtoto wako kivipi?
Ndio. Yaani mtoto niliweza kumwacha nyumbani, nimemuona humu.
Chaka, mbona unazidi kunitisha? Amekujaje kujaje mwanao ndani?
Sikutishi, nilijua kabisa nitakapokueleza hilo kwa upande wako litakuwa ngumu katika utatuzi. Sasa kwa tafsiri nyingine, mauzauza yanazidi kuwa makubwa. Hebu litazame hili kwa upande wa pili, sister. Kana kama akili yako, jaribu kutafakari hiyo tarehe uliweza kufanya nini tarehe 22? Hebu fikiria juu ya hicho kitu. Lakini ukisema hujui, sikufichi, itakuwa bigiji za kukanga mafuriko ya nyasi. Yaani tata la tata la mfumbile tata tata litati mwata tata litati nata. Na hautoweza kuitwa mtambaa panya bila panya kutambaa juu ya mtambaa panya. Na haitopata hekima ya mtambaa panya ikiwa panya hajatambaa juu ya mtambaa panya. Ili tupate hekima ya mtambaa panya, lazima wewe ugeuke kuwa panya, utambaa juu ya mtambaa panya. Kukubali matokeo ni kitu gani uliweza kukifanya ili tuzidi kuwa salama. Na hisi umenielewa kiusawa. Fikiria mahakama akili yako, nini uliweza kukifanya?
Nyumba nzito sana hii. Nyinyi mna muda gani katika hii nyumba?
Tuna miaka 2.
Nyumba nzito sana hii. Pagumu hapo. Miaka miwili.
Ndiyo.
Kuna chochote cha ajabu mmekiona katika hii nyumba?
Toka tumeingia kwenye hii nyumba tulikuta umeme una uniti 2 tu. Lakini mpaka leo hii umeme haujawahi kuisha. Na cha ajabu mpaka maji vile vile hatujawahi kudaiwa bili ya maji. Mpaka tunajiuliza hawa TANESCO wametusahau ama ni kitu gani?
We. Poleni sana. Tena niwape pole. Labda niwaambie tu, nyinyi hamjakaa miaka miwili hapa. Nyinyi mmekaa miezi mitatu. Lakini hiyo miezi mitatu mmekutana na changamoto nyingi sana. Mmepigwa na vitu vizito mpaka mnajiona kama mmekaa miaka miwili. Yaani mmepigwa na vitu vizito mpaka mnajiona mmezeeka, vijuso vimewashuka shuu. Hayo ni matukio, mmepigwa na matukio ya kichawi.
Naomba tusaidie mganga.
Unaona mwanangu, nilikwambia humu ndani kuna shida, wewe ulikuwa uniamini. Unaona leo mganga amekuja kuongea. Haya, mbishie na mganga pia. Mganga, ni kweli tangu nimeingia humu ndani sijakaa kwa amani, lakini kila nikimwambia mwanangu alikuwa aniamini. Maanake nilikuwa kila nikikaa, mara watoto wapite wanafagia, mara nione vitoto vinapita pita hapa, mara nikienda kisimani kule nikutekute visauti, ndoo nikiweka inahamishwa inawekwa upande mwingine, mara watoto waniambie kwamba niwape vinu vitatu, vigoda vitatu, hata pa kuvichukua mimi sivijui. Lakini nikimwambia mwanangu hanielewi. Nashukuru leo nadhani ataamini zaidi.
Hao wanaofagia humu ndani, safari hii tutawafagia. Nimekuja kuwafagia fagia. Nitakwenda kuvichomoa hivi vitu. Sawa?
Sawa.
Wewe, acha kutukatuka wewe mtoto wa kiume. Wewe inabidi unisaidie. Matukio yakiwa mazito sana.
Mimi?
Ndio, acha kuogopa, kaza. Utafinywa na wachawi wa mayai.